Shirikisho la soka duniani FIFA jana lilijibu shinikizo la kimataifa linaloongezeka kuhusiana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, likisema Urusi itacheza mechi zake za nyumbani katika viwanja visivyoegemea upande wowote na vilevile haitaruhusiwa kuimba wimbo wake wa taifa au kupeperusha bendera ya Urusi kwenye mechi hizo. FIFA imesema kwenye taarifa yake kwamba itaendeleza majadiliano na kamati ya kimataifa ya Olympic IOC, shirikisho la soka barani Ulaya UEFA na mashirika mengine ya michezo ili kuangazia hatua yoyote zaidi ama vikwazo, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa kutengwa kwenye michuano hiyo iwapo hali haitaimarika haraka iwezekanavyo. Tangazo hilo limetolewa wakati mataifa hayo mawili yakiwa yamefuzu kushiriki michuano ya kombe la dunia mwakani, huku Ufaransa na Uingereza, Sweden, Jamhuri ya Watu ya Cheki zikisema hazitocheza na Urusi kama hawatochukua hatua yoyote Umoja wa Kimataifa barani Ulaya. Bana, mzozo bado ukiendelea na vita zikiendelea kulindima katika nchi ya Urusi na nchi ya Ukraine. Sasa uongozi wa mpira wa miguu barani Ulaya UEFA na kushirikiana na shirikisho la mpira barani dunia kwa upande wa dunia nzima FIFA wamesema wao watachukua maamuzi endapo Urusi watachukua uamuzi wa kuimba nyimbo zao za taifa katika mechi za kuendelea kuhimalika katika mechi za kirafiki ambazo zitakazotarajiwa kuchezwa masiku ya hivi karibuni. Na FIFA wamesema kwamba hawatoruhusu Urusi kuimba nyimbo zao na wala kutumia viwanja vyao vya nyumbani. Na nukuu kile ambacho kilichoandikwa na FIFA, wamesema kwamba mchezo wowote watakaocheza Urusi watacheza katika viwanja mbali na nchi yao, na pamoja na kuto kuwepo na ukaribu wa nchi zote mbili zitakazocheza katika mechi za kirafiki siku za hivi karibuni. Kwa hiyo na bado vita ikiendelea kurindima huko, na ukumbuke jana kulikuwa na kikao rais wa Urusi pamoja na rais wa Ukraine kwamba bado wanaendelea kujadiliana maafa haya yanayoendelea na vita hizi zinazoendelea. Nini maana yake? Kwamba watu waweze kuelewana na maisha yaendelee. Na kuna baadhi ya Watanzania wapo kule nchini Ukraine bado pia maisha yao yakiwa magumu kweli kweli, na kama ni mfuatiliaji wa video mbalimbali zinazoendelea kutrend huko mitandaoni ya kijamii, kuna clip moja inaonyesha Waafrika katika nchi ya Ukraine kwamba hawatakiwi kuondoka katika nchi hiyo ya Ukraine, kwamba inamaanisha kwamba wao waendelee kuwepo katika nchi ya Ukraine ili kwa lengo la kuwasaidia raia wa Ukraine. Na video mbalimbali zikionyesha wanajeshi wa Ukraine pamoja na raia hususan wanaume wa nchi ya Ukraine kwamba hawatakiwi kuondoka kuiacha nchi yao, kwani wanatakiwa warejee katika nchi zao ili waweze kupigania vita au kuipigania nchi yao. Kwa hiyo kuna baadhi ya Watanzania bado kule wapo nchini Ukraine na wao pia wakikatazwa kurudi katika nchi yao, na wao pia wakihamasishwa kuendelea kuipigania nchi ya Ukraine. Na ukumbuke kwamba mpaka hivi sasa takriban ya wanajeshi 3,500 wameshafariki katika nchi ya Urusi, na baadhi ya wanajeshi wengine wa Ukraine bado pia wakiendelea kupoteza maisha. Kwa hiyo hii ni jinsi gani vita imeweza kushika kasi kweli kweli. Vita ikiendelea, watu maisha yamekuwa magumu katika nchi zote hizi mbili, nchi ya Ukraine na nchi ya Urusi.
Jana kulikuwa na mchezo wa fainali Chelsea pamoja na Liverpool. Kabla mpira haujaanza, baadhi ya mashabiki wamekuwa na mabango mengi pale uwanjani wakisema kwamba tunahitaji amani. Wanayomba kwamba Urusi na Ukraine kasoro zao, mfarakano wao waweze kukaa chini waelewane ili maisha yaendelee. Kuna bango moja nakumbuka liliandika kwamba mpira ni kiungo kikubwa sana kuimarisha wananchi, kuimarisha mashabiki, kutengeneza udugu, na ndio kwa maana FIFA wana slogan yao inayosema kwamba fair play, ina maana kwamba mpira ni mchezo wa amani. Kwa hiyo kwa tafsiri hii inaonyesha kwamba hata mataifa mengine Uingereza pale na wao pia wakiendelea kusema kwamba mgogoro unaoendelea katika nchi ya Urusi pamoja na Ukraine wao waendelee kuimarika, yani waendelee kukaa chini ili mwisho wa siku mfarakano wao, ugomvi wao waweze kuelewana na maisha mengine yakiendelea kabisa. Na kama mfuatiliaji mzuri sana, ukiona maklip mbalimbali yakionyesha huko, kuna mtoto mmoja akiwa na baba yake akiwa anamwaga pale, mtoto akilia, na sheria ya Ukraine imesema kwamba mwanaume yoyote kuanzia miaka 25 na kuendelea hatakiwi kuiacha nchi yake, anatakiwa kubaki katika nchi ya Ukraine ili aweze kuipigania nchi yake. Kwa hiyo ile clip imezagaa sana huko mitandaoni mwa kijamii ikionyesha mtoto akimlilia baba yake na baba naye akimlilia mke wake, baba akiwaruhusu mkewe pamoja na mwanaye kuondoka kabisa katika nchi ya Ukraine na kumwacha baba akiendelea kuipigania nchi yake. Vita si nzuri sana, na vita ukiona inapigwa katika nchi za wenzako unaona ni jambo la kawaida sana, lakini kama vita ikiendelea kuhimilika katika taifa lako, basi naamini kwamba utaelewa nini matatizo, kelo, vifo, watu wanakimbizana hapa na pale, ndio utajua nini maana ya vita. Sisi tuseme tu kitu kimoja kwamba tunaomba amani itawale katika nchi ya Urusi, na vile vile tunaomba amani itawale katika nchi ya Ukraine. Wakae chini wamalize tofauti zao ili maisha yaendelee. Kwa hiyo vita si nzuri sana. Vita inapunguza utendaji wa kazi kwa raia. Watu ajira zinakuwa hazipo, kula kwenye kunakuwa shida, watu wanalala nje kabisa ya makazi yao waliokuwa wameyajenga. Kwa hiyo kila la heri, Mungu ibariki nchi ya Urusi, Mungu ibariki nchi ya Ukraine, waondoe kabisa tofauti zao ili maisha mengine yakiendelea. Kwa hiyo FIFA na wao pia wakiendelea kuweka mkazo hapo hapo kwamba Urusi hawatakiwi kuimba nyimbo zao zote za taifa, na kama watakuwa wanacheza mechi zao za kirafiki, na ukumbuke kwamba Urusi na Ukraine wao wamefuzu kucheza kombe la dunia. Kwa hiyo timu zote hizi mbili zimefuzu, na inavyosemekana kwamba nchi ya Uingereza na nchi zingine wamekataa katu katu kabisa kucheza na Urusi. Kwa hiyo kama Uingereza amekataa kucheza na Urusi, nini maana yake hii? Inaonyesha kwamba bado mgogoro utakuwa mkubwa sana, na hata kama vita zikiwa zimemalizika huko Urusi na Ukraine, kwamba Uingereza wao wamekataa kabisa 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 kucheza na Urusi. Na ukumbuke kwamba mmiliki wa klabu ya Chelsea naye pia amejiweka pembeni kuapisha viongozi wa Chelsea kuiendesha hiyo klabu. Kwa hiyo na ukumbuke kwamba kiongozi au mmiliki wa klabu ya Chelsea Abramovich, yeye ni Mrusi, na huyo Abramovich ana ukaribu sana na rais wa Urusi Putin. Kwa hiyo kwa tafsiri hii inaonyesha kwamba Uingereza wameshaamua kabisa huyu mmiliki wa Chelsea kuiacha klabu yake pendwa, klabu yake anayoipenda, kukaa pembeni, kupisha au kuepusha maslahi ya klabu yasiondolewe. Kwa hiyo hii ni vita bwana, Kwa hiyo kama ni vita, kwa hiyo inapunguza vitu vingi sana, inapunguza mali ghafi nyingi, watu wanakuwa wanaishi maisha mabovu, na FIFA kama FIFA nao pia wamekuja kuliweka sawa hili. Kwa hiyo ni vita bwana, si kitu kizuri sana. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia INK Media TV. Usisahau kubonyeza alama kengele kwa upande wa YouTube, subscribe pale ili kuweza kuwa wa kwanza kabisa kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako, na vile vile usisahau kutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali zinazojiri hapa Tanzania na zile ambazo zinazotarajia kujiri nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ilikuwa ni Sports Update ya INK Media, nami ni mpekuzi.com.